Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma. Ostaz Juma na Musoma, mtu wa watu bwana. Ostaz Juma na Musoma alikuwaga mtu wa watu zamani, lakini sasa hivi amebakiza watu wachache. Si mtu wa watu wote tena kama ambavyo ilikuwaga zamani. Ostaz Juma na Musoma bwana ameweza kuzungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz bwana kuishiwa. Diamond Platnumz sasa hivi kaishiwa, kafulia. Ostaz Juma na Musoma anakuambia mziki umeshamshinda, stafu tu afanye misha zingine, lakini mziki awachie kina Harmonize. Mziki awachie kina Harmonize. Ostaz Juma na Musoma anasema Diamond Platnumz alisema kwamba hatokaa ajaimba mapiano tena. Imekuwaje sasa hivi ameanza tena kuimba mapiano? Kwa hiyo anamuona ni kama mtu ambaye kachanganyikiwa. Anamuona ni mtu ambaye design kama anatapatapa, kwa sababu anasema sifanyi hiki, mwisho wa siku anakuja kukifanya. Yaani muziki ushamshinda, muziki ushamshinda. Sasa hivi kabakiza kutapatapa. Unaona bwana.
Piano tena. Wakati anarekodi nyimbo yake ya Zuena, Dynamo alitangaza ya kwamba hatoimba mapiano tena, anataka kuirudisha Bongo Flava, anataka kurudisha mziki wa Bongo Flava.
Nitakuwekea video yote utamsikiliza na kumuona Ostaz Juma na Musoma akiwa anazungumza kwa uchungu kweli kweli, kwamba Diamond Platnumz kaishiwa, ilikuwa ni zamani, lakini sasa hivi kaishiwa, hana jipya tena. Muziki umeshamshinda, waachie kina Marioo. Muziki ushamshinda, waachie kina Chino Wanaman, Chino Wanaman, awaachie kina Jux. Hao ndio wanaoweza muziki, lakini sio yeye. Tumsikilize hapo Ostaz Juma na Musoma anazungumza nini.
Dynamo amewahi kusema kwamba hatoimba mapiano tena. Wakati anarekodi nyimbo yake ya Zuena, Dynamo alitangaza ya kwamba hatoimba mapiano tena, anataka kuirudisha Bongo Flava, anataka kurudisha mziki wa Bongo Flava. Lakini cha ajabu amerudi tena kuimba mapiano na mapiano pia yamemkataa. Bongo Flava imemkataa, mapiano yamemkataa. Kila akirekodi anajichezesha chezesha wapi? Kila akijichezesha wapi? Watu wafanye challenge wapi? Mapiano yamemkataa, Bongo Flava imemkataa. Mziki amwachie, mapiano amwachie Marioo, amwachie Juma Jux, amwachie Harmonize. Na jana mwenye mziki amerudi. Mwenye mziki wake hapa Bongo amerudi Tanzania, ametoka Marekani. Harmonize. Harmonize. Harmonize karudi jana, mwenye mziki wake Tanzania. Sasa sijui, na nadhani mpaka hapo ulipo unatamani hata uende kwa Harmonize ukamuombe kolabo. Dynamo hapo alipo atamani hata akamuombe Harmonize kolabo, lakini hajui, anashindwa aanze vipi. Lakini mimi nakushauri, ukitaka urudi mjini, kampigie magoti Harmonize, kampigie magoti, umuombe msamaha kwa yale yote uliyomfanyia, mziki utarudi.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Ostaz Juma na Musoma akaja akasema Dynamo akiona hii akaweka mikono kichwani, kwamba Diamond Platnumz anamuita Dynamo, anasema kwamba akiona hiyo video amekwisha. Akiona hiyo video amekwisha. Yana mchana kwelikweli. Diamond Platnumz kwamba bwana mzee vipi? Ulisema hiki hutokifanya vipi tena, mbona umerudi kwa kasi? Haya. Huyu akaja akasema kwamba hana jipya sasa hivi huo kwamba sasa hivi huyo Domozege huyo wakati wake umeishaisha. Wanaona ni mashabiki ambao wanasapotiana na Ostaz Juma na Musoma. Kwamba bwana Diamond Platnumz hana tena jipya, wakati wake ushaisha. Kwa sababu kwamba kama hana jipya, mnamuongelea wa nini? Si muongelee wenye mapya jamani, muongelee wenye mapya jamani. Kina Konde Boy. Mwingine pia akaja akasema acheni wivu, acha wivu mzee, tajiri haambukizwi, kwamba utajiri hauambukizwi kwa makelele. Kwamba bwana Ostaz Juma na Musoma wacha wivu mzee, utajiri hauambukizwi kwa makelele. Kwa sababu kwamba hiyo furaha sio kelele. Ingelikuwa kelele na uhakika wangelitazama. Sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba wewe piga kelele tu, mwenzio yuko Apple Music huko namba 1.
Akaja akasema kwamba yani we mzee bwana, tafuta kazi zingine tu, tutakuwa tunakujibu machizi wenzako. Anasema tafuta hela, kumjadili mtoto mdogo huoni aibu mzee. Akaja akasema kaa na familia yako, tengeneza future kwa wanao, ushakuwa mbaba, wacha kushindana na vijana wadogo, kubwa jinga wewe. Kwa sababu kwamba hulali tena alone, sifa nyingi ise. Yakaja akasema kwamba we jamaa katukana hapo. Kwa sababu kwamba wache mtoto wa watu jamani, una mbanga za zamani sana wewe. Yakaja akasema mzee unazidi kumpa kiki tu Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mzee utazeekea mitandaoni. Anasema mzee muda wako wa kulea wajukuu huu, achana na vijana kibabu wewe. Mwingine pia akaja akasema naona una hasira sana mzee wangu, shida nini? Hayo ni maoni ya watu wanamwambia Ustaz Juma na Musoma, mbona kama ana hasira mzee? Shida nini? Huyu akaja akasema una hasira mzee. Huyu akaja akasema kwamba machoko ni wengi sana sasa hivi. Huyu akaja akasema jamaa anapenda kulalia upepo. Huyu akaja akasema tatizo, wewe ni mjinga au nadhani kuwa mkubwa ni mpaka wote mvi makalioni. Anasema jitu zima kutwa kugombana na watoto. Anasema kwamba watu wanagombania maisha yao, wewe unagombana na watoto. Unaona bwana, so hawa ni mashabiki wanajaribu kumchana ustazi. Huyu akaja akasema kasa kwamba tafuteni hela, biriani sio chakula cha Waislamu, acheni makasiriko. Mwana do. Huyu akaja akasema kwamba we mbwa, mbona unabweka sana? Akaja akasema umeongea ukweli mtupu mjomba. Akaja akasema we mzee, fika hatua Diamond Platnumz aje atoe posa kwenu, aweze anasema maana hamna namna. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba inakuhusu nini? Labda hata kama ashindwe mziki inakuhusu nini? Mwingine akaja akaweka emoji tu za kucheka sana, amefurahishwa na Ustaz Juma na Musoma. Mwingine akaja pia akacheka. Mwingine akaja akasema wewe mzee kojoka lale, hakuna lolote unalolijua, mziki ushakushinda. Ilikuwaga ni zamani pia. Unaona bwana kwamba Ustaz Juma na Musoma na yeye ilikuwaga ni zamani, alikuwaga ni meneja wa wasanii huyu, kwaga anafanya vizuri kweli kweli kipindi hicho. Kina Shalo Millionaire, kina PMC, kina Kitale, kina nani, wote walikuwaga kwa huyu mwamba Ostaz Juma na Musoma. Ndio maana nikaanza pale mwanzo kwa kuimba Ostaz Juma na Musoma, mtu wa watu bwana, sijui pendeza kwa sana, sijui kumaliza wana. Haya bwana,